Jambo mpenzi msikilizaji, na asante kufuata kipindi hiki cha shirika la Benevolencija Maoni Yako. Kipindi hiki kinazungumzia maridhiano bora ya amani na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, eneo lake la magharibi, yani nchini Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mada yetu ya siku ya leo ni namna gani kupambana dhidi ya mizozo inayohusu wakaaji, pia wale wanaoishi kando kando ya mbuga la wanyama na viongozi wa mbuga hizo jimboni Kivu Kaskazini na Kusini.
Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni tajiri na inajaa na mbuga la wanyama kubwa sana, ila mali yake inakuwa chanzo ya mizozo kati ya makabila, hasa kati ya wakaaji wanaoishi kando kando ya mbuga hizi. Inakuwa miaka nyingi sana toka mbuga mbili kubwa huko Kivu ya Kusini na Kaskazini, tukitaja Kahuzi-Biega na Virunga, tumepata shida nyingi sana za usimamizi wao ama gestion na watu wanaoishi kando kando ya mbuga hizo. Kwa kuwa mbuga hizo zinatambuliwa kwa ngazi ya juu nchini, eneo hizo zinakingwa na kweli wakaaji hawaruhusiwi kuingia mahali hapo. Mbuga hizo ambazo ni kubwa kabisa unapelekea watu fulani fulani kuzozana mara kwa mara na viongozi wa mbuga hizo. Kati yao kuna wakaaji wa mbuga au autoktone, kwa lugha nyingine wanaitwa Wambuti. Hawa wanahitaji kuingia katika mbuga la wanyama kila wakati, wanahitaji sababu ya kutafuta chakula na pia kuendesha kazi za mlimo. Upande mwingine kuna wale ambao wanasema kuwa mipaka ya mbuga hizo ziliweza kushimikwa toka ukoloni, wakati ambao bado watu hawakukuwa wengi eneo hizo. Mambo yanaendelea kubadilika, watu kuongezeka na kuhitaji nafasi nyingi na kubwa kwa kuendesha kazi ya mlimo. Kundi lingine linalotamani mbuga hizo ni vikundi vinavyomiliki silaha ambazo zimepata pia makao katika eneo hizo na kuficha silaha zao pia na kukata miti ili kutafuta pesa na kadhalika. Katika makala yetu ya leo hii, mpendwa msikilizaji, hakika tutajitahidi kutatua maswali hizo ili kuelewa namna gani wakaaji na watu wanaoishi kando kando la mbuga hizo wanaweza kuishi pamoja wakiheshimu wengine ili kuishi katika amani.
Maswali makubwa tunazo ni wanani ndio wanashambulia hasa zaidi mbuga la wanyama? Je, vikundi hivyo vinavyomiliki silaha vina jukumu gani katika mbuga? Ni hatari gani kwa mbuga hata kwa maendeleo ya watalii? Kuna makubaliano fulani kati ya wakaaji na viongozi wa mbuga katika kiwango cha mipaka? Namna gani kupata basi makubaliano kati ya pande hizo mbili na ambazo inaweza kufaa kila mtu kwa kuzingatia mahitaji ya kulima, chakula hata na kadhalika? Tunawezaje kuzuia watu kama vile vikundi vya wenye kumiliki silaha na wajangili hao wale wanaoendesha braconage, na hasa namna gani kupelekea wakaaji kutumika nao kwa faida ya watu wote?
Mpendwa msikilizaji, hizo ni baadhi ya maswali zitakazochambuliwa katika kipindi chetu hiki kipya cha leo, Maoni Yako. Ukiwa na maswali au pendekezo, usisite kutuandikia SMS kupitia namba yetu 0975 48 42 42. Pia unaweza kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Facebook unaokuwa tuna kichwa cha neno Maoni Yako. Waalikwa wetu ni Major Louis Chalundo wa 33e Region Militaire, Esperance Bunyuki kiongozi wa IEFA, Iber Mulongo kiongozi wa shirika la raia tawi la Kabare, Bwana Joele anayehusika na mawasiliano kunako shirika ICCN na waalikwa wengine pia utaweza kuwagundua katika kipindi chetu. Karibu kuitegea sikio. Tuifungue makala yetu na Kivu ya Kaskazini, kwa upekee wilayani Rutshuru. Huko kunaripotiwa mizozo kati ya wakaaji na wale wanaoishi kando kando ya mbuga la wanyama la PNV, kwa urefu Parc National de Virunga, pia na viongozi, inaendelea kuhuzunisha wakaaji wengi. Minawalika kufata wamoja ambao wako kwenye mikrofoni ya Pasifike Lwaramba.
Mbuga la wanyama linaongozwa vibaya. Sababu gani? Wakati wanakuya wanatia limite, hawahusishi, hawashirikishi raia, hata kama sheria zinasema, lakini gisi walifanya hiyo kazi, sisi kama raia hatukufurahi.
Au ICCN inakuja ilishapanga vyao ambayo wenyewe wanafanya gisi walimaliza kazi. Si hatukupendezwa na kazi kwa sababu wametunyang'anya mimea, hawatupe kila kitu chochote, tunaendelea tuko nateseka tu. Na kwa hiyo kama ICCN inapenda itusaidie, inapashwa leta miradi ambayo itatutosha ndani ya hiyo umaskini, kama vile wanaweza tuletea ufugo, wanatuletea mambegu za mzuri za shamba, wanatusaidia kwa sababu hata hatujue kama watoto tutawasomesha namna gani, na ni shida ambazo tuko nazo mingi sana kama sisi raia. Ndiyo mizozo iko kwa sababu wakati ambapo ICCN inaleta miradi inakamata watu wa moja, inakamata kabila zingine, inaacha na zingine. Hiyo ni mizozo ambayo ICCN ayo peke imecree. Pendekezo yangu mimi napenda ICCN ikuwe yaambatanishe tena watu, na wakati naleta miradi ikutanishe kabila zote ambazo zinaishi pembezoni ya mbuga la wanyama.
Kwa namna yangu mi peke kwanza kama mkaaji, minaangalia kwamba ile mipaka waliweka pale kutofautisha mbuga la wanyama na shamba za raia, ile mipaka kwanza minasema kwamba hatuko tayari kwayo, kwa sababu mipaka ile waliiweka kwa kinguvu bila kutushurutisha, bila kutuhusisha sisi wakaaji wa mgini. Hata hivyo hivyo hawakuhusisha na wale wenye tunajua kwamba hao ni wazalika wa hapa ambao walianza mgini na ambao walipana majina kwa ile malimite yote ya pale. Kwangu mimi ninaona kama mbuga la wanyama haliongozwe vizuri, kwa sababu mbuga la wanyama linapasha kuwa fasi, na pale kwenye mbuga la wanyama liko wale wakaaji wenye kuwa pale wanapasha kuona mafaa ya ile mbuga. Ukifata unaona kuna kuwa kabila moya yenye inapenda hizo shamba wazibebe, kuna kuwa kabila ingine yenye inapenda hizo shamba wasizibebe, kwa sababu kila kabila ina mila yake. Kuna kabila yenye kuwa na mila ya kutaka kulima kusudi ipate, na kuna kabila yenye haitaki, inapenda byenye binajileta na habachoke, ndio inaacha kuna kuwa deja kutokuelewana kati ya makabila. Na hiyo kukosa mashamba, kukosa chakula, kukosekana kwa chakula kwenye mugi inafikisha hata watu kwenye soko. Ukifika kwenye soko chakula itakosekana, hata uwe na pesa hutapata kwa kununua, na inaacha hata watu wamefika kuhatua ya kushindwa kuishi hapa, na wanaanza kuenda na kukimbia kwenye kampi pa Uganda, wanakimbia wanaenda kwa sababu wanaogopa njaa kwenye mugi. Na kwa hiyo tunaweza kuongeza kwamba government ijikaze pia, kwa sababu hiyo siku walipotia mipaka ya mbuga la wanyama, saa zingine watu walikuwa wangali kidogo, lakini kwa leo ukiangalia mugi kama huyu watu wamekuwa wengi, na kama fasi ambako walikuwa wanalima kulikuwa kuna waenea, kwa leo hakuwezi kuwaenea, watu wamekuwa wengi zaidi. Na ile mwito yetu kwa government ni kuwaambia kwamba wakuje kuangalia kama wanaweza hata kuangalia tena mipaka ya mbuga la wanyama na kuongezea tena raia fasi ingine ambapo wanaweza kulima tena na kuweza kujitegemea wenyewe.
Munatoka hivi kusikiliza maoni ya wakaaji wa moja tuliojiana nao na ambao inaonyesha wazi kuwa mizozo iko kunako mbuga la wanyama ya Virunga na ambao wanashutumu viongozi wa ICCN kuwa chanzo ya mizozo hiyo. Tulipomhoji kiongozi makamu wa shirika la raia Panyamilima, huyo alijulisha kuwa kazi ya kuweka mipaka kwenye mbuga la wanyama ya Virunga inagawanya watu, kwani wengi hawakubali hatua hiyo.
Historia tunajua ni mahali gani mbuga la wanyama lilikuwa likipita hapo mbeleni, lakini wakaaji wanakuwa ndani ya kiulizo cha kujiuliza hiyo mipaka ilipita ni wakati gani, ni muda gani, ijapokuwa tunajua mipaka ilikuwa inapita wapi, lakini hiyo mipaka wakati ilikuwa kuonyeshwa kirasmi iliweza kuzusha kuelewana kidogo ya kati ya makominote ambazo zinaishi hapa pembezoni mwa mbuga la wanyama, ikiwemo Mmoja wakisema si vema mipaka hiyo ipite mahali ambapo wako wanaonyesha, na wengine wakisema ni hapo mipaka inaweza kupita, na hiyo imeweza kuleta mgawanyiko kati ya makabila hapa kwenye tarafa letu la Rutshuru.
Asante. Na kuna siku mingi imeripotiwa uvamizi wa mbuga la wanyama, vikundi vinavyomiliki silaha na wakaaji, yaani population ambayo inaishi pembezoni, wote wanavamia mbuga hili la wanyama. Leo munaweza sema matokeo ni nini ya uvamizi huo wa mbuga la wanyama?
Kuhusu uvamizi wa mbuga la wanyama na matokeo yake, tunaweza kusema kwa kiwango kimoja imekuwa sasa ni miaka 23 raia wanaokuwa pembezoni ya mbuga la wanyama wanalima hiyo maespace, na watoto ambao wana miaka hiyo 23 wanajua, wamefundishwa na wazazi wao kuwa hiyo ni shamba zao, na sasa hiyo inaonekana kuwa italeta mzozo kati ya ile generation ya leo pamoja na mbuga la wanyama. Na wakati yenye population ilikuwa inalima ile maespace, inajua ni pale ilikuwa inapata kidogo namna ya kuishi. Sasa kwa leo, wakati ile maespace inazipoteza, inaonyesha kuwa raia wanaingia ndani ya umaskini, na hiyo ni konsekansi ya kwanza. Konsekansi nyingine inayotokana na ile, watoto ambao walikuwa wanapata chakula pale, walikuwa wanapata mavazi pale, walikuwa wanapata dawa pale, walikuwa wanapata vitu vingi pale, watakosa vile vitu vyote, na itaonekana nyuma kidogo wale watoto wanaweza kurejoindre ma groupes armes juu ya kukosa encadrement. Yengine ni consequence yenye inahusu tena ma relation za mzuri kati ya makomunote. Wakati yenye mashamba zinagawanyiwa vile ama zinakamatiwa na ICCN na watu wanajua ni shamba zao, na hii inaleta mgawanyiko kati ya makomunote, na kwa nyuma inaweza kuzusha vita kati ya zile komunote mbili.
Tunatwala maoni yake Bwana Cesar, hatujue kama leo konsekanse ni nini ya kuvamiwa kwa mbuga la wanyama, population inavamia na vikundi vinavyomiliki silaha vinavamia. Asante Bwana Cesar wa shirika la raia. Na nyinyi sasa kama shirika la raia mnafanya nini kuwasindikiza raia na viongozi wa mbuga la wanyama ambao wanazozana siku?
Kuhusu mzozo kati ya raia na ICCN pale, kama watu wenye kufanya utetezi, yaani tunaomba gouvernement, tunaomba ICCN, tunaomba pia raia waikale pamoja kusudi waweze kutatua mzozo huu, kwa kuwa mara nyingi watu wanaongea, wengine wanaongea, lakini wakikuwa kwa maplace mbalimbali hawataweza kupana idée yenye iko correct. Ndio maana kwa niveau yetu sie tunafanya maplaidoyer ku niveau ya gouvernement, ku niveau ya raia, ku niveau ya ICCN, waweze kuikala, waweze kutatua mzozo huu na kujua wapi kuna kosa, wapi kunaweza kukua corrigé. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunafanya ku niveau yetu kama shirika la raia. Tangu mwezi wa 5 wa mwaka jana mpaka leo kuna vikao vingi sana ambamo tunaikala na wakuu wa ICCN, wakuu wa gouvernement provincial, ili kuona kama mzozo huu unaweza kuisha namna gani. Na wakati tunazungumza ni kuoneshana sheria inasema nini, kwa kuwa watu wengi wanawaza tunapozungumzia hii kesho ya park ilifo kutupa sheria pembeni, sivyo? Ni kusema tuweze kuona sheria inasema nini kuhusu hii mzozo na nani ana sheria au mtu fulani hana sheria. Tungeliomba wale watu kama ICCN waweze pia kumultiplier ma projet ambazo zinaweza kusaidia raia wa hapa, sababu mali yao yote imebakia ngambo ingine ya parki.
Wakati ule ule, ICCN, Institut Congolais de Conservation de la Nature, inaweka mipango fulani fulani ili kusaidia wakaaji wanaoishi kando kando ya mbuga la wanyama ya Virunga kuishi katika amani na kuboresha maisha yao. Joel Wengamulai anaalika watu wa nia mbaya kutodanganya watu kwamba ni wao ndio watapata suluhisho kwa shida inayohusu mbuga la wanyama, kwani hiyo ni mali ya ulimwengu. Wengamulai kwenye simu ya La Benevolencija.
Unajua kama hii eneo ya Kivu Tunatoka katika wakati ya yenyewe tunaita faiblesse institutionnelle ya l'Etat. Ilipita miaka mingi tulikuwa na vita mbalimbali, na hiyo ikatuma kama watu hawaheshimu tena kitu ambayo tunaita patrimoine public wala bien commun. Ni kusema kitu ambayo kinaonekana ni mali ya watu wote, watu wote wanakivamia. Ndio maana Parc de Virunga ikavamiwa sana na watu ambao waliingia kulima na kutumika makazi kaza wa kaza kiolela katika mbuga ya wanyama ya Virunga. Sasa hiyo ikaleta kama kukue mzozo kubwa katikati ya ICCN na watu ambao wamevamia park na mbalimbali. Na ile tena kuna hali ya umasikini kando kando la mbuga la nyama la Virunga, watu ambao wanasema inafaa Virunga iwafalie wapate faida fulani kutoka kuparke na ni haki yao kudai ile.
Wakati hii mzozo inakuwa namna gani, nyinyi kama Virunga, kama park, kama ICCN munafanya juu ya kutatua hiyo mizozo ili cohabitation kati ya wakaaji ambao wanaishi pembeni ya park iweze kuwa favorisée?
Kitu ya kwanza ambao tunafanya ni jambo ambalo tunaita demarcation participative. Hiyo demarcation participative ni kusema tunakanurisha mipaka pamoja, na ili tupate kufika pale tunaanza kwanza na madialogue na kujadiliana. Tunazungumza na wakaaji na watu ambao wamevamia parke kusema tukale pamoja tupate suluhisho pamoja ambayo turuhusu kuishi na amani. Na wakati tunajadiliana vile, tunaenda pamoja kwenye mipaka na tunakanurisha mipaka, tunatia bibeneti, tunatia mabor na tunapata usalama kwa hiyo fasi. Jambo la pili ambao tunafanya ni kuboresha maisha kando kando la Parc de Virunga, hii ambayo tunaita programme Alliance Virunga. Na hiyo mpango ya kuboresha maisha inatutuma tujenge macentrale electrique ili tupate kuleta umeme, inatutuma tusapote wakulima mu programme tunaita agriculture, inatuma vile vile tusapoti watu kwa kila hali ambao wanaishi ili tupate kuboresha maisha. Tungali kumwanzo na tunaendelea, na tukiungiwa mkono tuna wakaaji, tuna imani tutaendelea mbele. Tulishajenga centrale tatu ambazo zinapana umeme. Tunasapoti wakulima sehemu za Mutwanga, tunasapoti wakulima sehemu za Kibumba, tunasapoti wakulima sehemu za Lubero, na tungali na mambo kadha wa kadha ambao tuko naongeza ili tupate kuboresha maisha ya wakaaji, ili kusema Parc de Virunga iwafalie kwa kitu.
Kwa kumaliza, Bwana Wengamulai, kitu gani mnafanya ili hiyo mizozo ambayo tunaishi leo iweze tena kurudilia kesho ama kesho yake?
Kitu ya kwanza ambao tunafanya ni kuita watu wote tuwe na moyo mwema, kwa sababu mara nyingi wakati parki kuna mzozo na watu, kuna watu ambao wanakuwaka wanachochea moto pahali wakuwe watu wa kuleta amani, kisema mie mukinifanyia hivi mi ndabafanyia hivi, ndabapatia parke. Kama kuna shida mkuje tujadiliane na tutapata suluhisho. Na miradi ambayo tuko naleta ya maendeleo, ya kuleta moto, ya kukanulisha manyama zisivuke tena mshamba ya wakaaji, ile yote ni maalama ambazo zinaonyesha kama tuna nia mzuri ya kuimarisha amani na usalama katikati yetu na wakaaji ambao wanaishi kando kando la Parc de Virunga.
Kama vile mnatoka kuisikiliza wenyewe, mizozo ya uongozi kunako mbuga la wanyama la Virunga unakuwa na vinyume nyingi kuhusu ushirikiano kati ya watu na kupelekea hata wamoja kufariki sababu tu ya hizo mizozo. Ila shirika ICCN inajitahidi kupitia programu fulani fulani kuhusu miradi kuweza kuweka kwa kusaidia wakaaji. Shirika ICCN iliweza pia kualika viongozi mbalimbali na watu fulani fulani kutodanganya wakaaji, wakieleza kwamba ni wao watawapa suluhisho. Tujielekeze moja kwa moja jimboni Kivu ya Kusini. Huko hali ilikuwa karibuni sawa kunako mbuga la wanyama la Kahuzi Biega. Mbuga hiyo ilipata kushambuliwa na ujeuri kuendeshwa mahali hapo kati ya wakaaji wa Mbuti na jamii zingine zinazoishi kando kando na mbuga la wanyama, hata na walinzi wa mbuga hili. Innocent Muhinganya ni kiongozi wa shirika nyipya la raia eneo la Kabare. Kwake yeye, NDC ilichukua jukumu kubwa zaidi katika vita wakati huu wa mizozo inayohusu mbuga. Iko kwenye mikrofoni yake Jean Corneille Murula.
Kufuatana na mizozo ambayo ilipitika ndani ya mbuga la wanyama ya PNKB huku ngambo ya kwetu, unajua vijana wengi sana wa huku kwetu walijiunga na wale waasi ambao walipigana ndani ya mbuga la wanyama, na sisi kama vile shirika la raia tulikuwa na kazi ya kuwahimiza wale wa vijana watoke ndani ya ile kundi ambalo wanapigana, na kuna watu wengi raia ambao walijiunga kwa kutafuta kukata makaa ndani ya pori hiyo, kwa kulima, kwa kupasua mbao.
Na tulikuwa na kazi ya kuwatembelea, kuwaendea ili kwamba tuwasensibilize, tuwahimize watoke katika ile makazi za uchafu ambao wanaendeka, sababu hiyo mbuga la wanyama ni kitu ambacho inasaidia raia wote kwa mazingira. Ni hiyo kazi tulikuwa nayo, na tuliungana, tulisaidiana na jeshi la FARDC kwa kuwapatia mahabari fulani fulani kufuatana na wale watu wabaya ambao wanavamia mbuga la wanyama.
Kwako wewe binafsi unawazia kwamba kazi hizo ambazo zimeendeshwa zinatoshelea kwa kuweza kupiganisha vurugu kwenye katika jamii kwenye bunga hiyo, ama kama sio la, unakuwa na kitu gani tena ya kupendekeza?
Hiyo kazi tuifanya haitoshi, sababu kunakuwa ukosaji wa usalama ngambo hiyo, na hiyo yote inaonekana kwamba viongozi wa mbuga la wanyama na raia hawashirikiane ana kwa ana. Sisi tulifanya kazi yetu, tuliungana, tulitafuta jinsi ya kukamatisha wale watu wa ovu ambao walikuwa wanapigana ndani ya pori hiyo, na tulifaulu, tumewakamata. Tulitumikisha mbinu zetu kufuatana na wale ambao walikuwa wanaungana nao, na tumewashika na tumewatia ndani ya gereza. Lakini haitoshi, conflict inabakia tadiri, kunakuwa matatizo kati ya viongozi wa mbuga la wanyama na Wambuti. Wambuti ni wakaaji, ni raia, na inabidi viongozi wa mbuga la wanyama watekeleze mapatano sawasawa waliopatana na washirika la Wambuti ili kwamba amani na usalama irejeshwe ndani ya mbuga la wanyama. Ni hiyo magumu ya kutokutekeleza masikilizano ndiyo chanzo kiini ambacho kinatuma mbuga la wanyama inakosa amani kati ya Wambuti na walinzi wa mbuga la wanyama.
Una ujumbe gani basi ya kuweza kutolewa kwa jamii ambayo zinakuwa zikiishi kando kando na buga la wanyama jimboni Kivu ya Kusini na hata jimboni Kivu ya Kaskazini, kwani kunakuwa pia buga la Virunga ambayo inakuwa na shida hiyo tu ya vurugu inayoripotiwa kila leo?
Raia ambao wanakaribia mbuga la wanyama wajue kama mbuga la wanyama ni kitu ambacho kinalindwa na ulimwengu mzima, ni mali halali ya ulimwengu mzima. Hawana haki, hawana rezo kuingia ndani. Waheshimie hiyo mbuga, wajizuize, wafanye makazi zao ngambo wengine wasiingie ndani ya mbuga la wanyama.
Wakati huo shirika UFA ambayo ni muungano ya maendeleo ya wamama wa Mbuti unadhani kwamba maendeleo yanaendelea kuonekana katika mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega na kimya umerudi hivi. Duru letu kajulisha kuwa mazungumzo ulisaidia watu kutia kando mambo ambayo haisaidie mtu yeyote katika mizozo hiyo na kualika viongozi wa Kivu ya Kaskazini kuandaa pia mazungumzo kati ya watu fulani fulani. Bibi Esperance Bunyuki ni kiongozi wa UFA, anazungumza naye Isabelle Riba, mwandishi wetu toka mjini Bukavu.
Ni kwamba hasira yao ilikuwa kubwa, lakini hatukuchoka, ikatubidi sasa tujadiliane na upande mwingine ambao ndiyo Kahuzi-Biega, wakuu wenye kuongoza parki ya Kahuzi-Biega, tukawasogelea, lakini si kwa kuwasogelea, ilibidi tujiunge pamoja na vikundi vingine vyote vinaotetea haki za Wambuti hapa ku province ya Sud Kivu. Na tulipojiunga vile, tukakwenda sasa sawa vile reseau ya Wambuti na communauté locale ambayo inaitwa Repalef. Na katika hiki kikundi sasa cha Repalef, UFA akiwa point focal ama coordonnateur ku niveau ya province hapa kwetu, UFA alisaidia kusudi sisi wote tujiweke pamoja na tufanye plaidoyer ya pamoja.
Hali hiyo imeonekana pia kwa eneo zingine kama vile jimboni Kivu ya Kaskazini. Ni kusema ya kwamba mbinu ambazo zimechukuliwa jimboni Kivu ya Kusini zinaweza saidia kwa jamii zingine.
Jibu ni kwamba inaweza kusaidia kwa sababu hapa Goma pia kuna Repalef provincial ambayo inakusanya vikundi vyote vinavyohusika na haki za Wambuti, hata wale wote ambao wanahusika pia na ulinzi ama ukingo wa mazingira ya mbuga la wanyama la Virunga, wao pia wako hapo, pia wanaweza kuendesha hiyo mijadiliano kusudi waweze kufikiria hali ya kuweza kufanya kikao kikubwa ambacho kinaweza kuleta watu kwenye meza na kuweza kusumulia, kwa sababu shida ni kwamba kila watu wanakuwa ndani ya upande wao Lakini matatizo ya Wambuti haiwezi kutatuliwa bila kuzungumziwa, na mazingira pia haiwezi kulindwa bila kuzungumza na wakaaji wa Mbuti.
Ni mbinu gani ambazo unaweza kupendekeza ili kwamba watu ambao wanaishi karibu na mbuga ya wanyama la Virunga, ikiwa wakaaji hata Wambuti na zingine jamii, waweze kuishi katika amani na kuepuka mizozo?
Ni kwamba wao wana kazi ya kufanya, na kazi yao ya kufanya ni kusema kama vile Wambuti tangu zamani ni walinzi wa mazingira. Sasa kwa upande wa kumaliza mzozo katikati ya wao na msitu wa Virunga, inabidi waweze kushirikishwa katika utunzaji wa msitu, washirikishwe ndani ya uongozi wa hiyo msitu, wapewe kazi ndani ya huo msitu. Pia wenye kuongoza msitu wa PNV wajue ya kwamba wana jukumu ya kuweza kufanya juu ya Wambuti na wale wanaokaa kando kando ya ule msitu.
Kwa upande wake Meja Chimwanga Shaludo Louis alihakikisha pia kwamba hali iko kimya siku hizi kwenye mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega, na hiyo ni toka jeshi la taifa iliweza kusaka wanaoendesha vurugu pande hilo.
Vile tulifanya hapa pa PNKB, c'est-à-dire d'abord tulijua ennemi ni nani, anekala fasi gani, ni maquestionnement inapashwa bakubwa bakuwe nazo. Tunapashwa kujua analala wapi, anekala wapi. À ce moment-là ni service ya renseignement itafanya kazi zote zile. Sasa wakati barisha jua ule ennemi iko papwashi fulani kule ngambo ya PNKB, anatumika ngisi gani, anauzi ngisi gani, njo wakati sasa tukafanyake manœuvre ya kusema tumukamate, njo tukaingiake ku PNKB na bagarde parc, tukafanya plan juu ya gisi gani tunaweza kufanya seme baeni bote bale ku parc tubakamate, njo tukafanyake ile pasi mafasi zote ili walikuwa. Kisha ye mwenyewe Chance njo jina lake alikimbia. Ne sasa service ya renseignement ilipasha kujua ngambo kani alienda, njo wakati tukamfunga, na hapa sasa njo kimya ikaingia ku parc PNKB.
Tueleze basi namna gani umehusiana na wapatna wengine ama wengine wahusika wa kuweza kurejesha amani kama vile shirika la raia na wengine miungano.
Bon, kwa kuletesha nani amani, inapashwa service itumike kijeshi ya uhaki, sikuwe nani batu wale banaweza kubacorrompre. Ya pili, inapashwa kujiuliza ya kusema wale watu wanekala wapi, wanafanya nini exactement na wanani uko wanawasaidia. Sasa kama walisha kupata vitu vyote vile na questionnement, njo sasa wanaenea kufanya nini? Kwenda polepole nani partie par partie, surtout ni service ya renseignement. Kama service ya renseignement haifanye kazi zao, hakuna gisi ya kusema nani bamalize ile mabitu.
Na mwisho basi unakuwa na ujumbe gani kwa makabila zote ambazo zinakuwa zikipatikana huko kwenye bunga la wanyama kwa kuweza kurejesha na kutumika pamoja kwa kuleta amani kwa ujumla?
Ile tunapasha kuelezea watu wote hivi, wale uko na wauzi tuseme bale ba groupe armé ndio bamingi biko pale, eh ben biko banauzi banani bao njo banapashwa kutoka, abasijakilie basitike mambo ya bale batu bale, basikuye kindugu na wale watu wale, kama wanajua biko fasi fulani, peuple population njo wanapashwa kuya côté ya armée, côté ya service ya sécurité, njo batawasaidia na magumu zote zitamalizika.
Tuhitimishe kipindi chetu naye Hubert Mulongoi, nakumbusha kuwa yeye anahusika na mawasiliano kunako ICCN jimboni Kivu ya Kusini.
Sasa hivi mbinu ambazo zinaweza kuwa sasa ni nguvu. Ni nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu serikali inapaswa kujichukulia maamuzi yenyewe. Kuna yule ambaye anakaa juu ya sheria, na kusudi mbuga la wanyama likuwe pale liliwekwa na sheria fulani. Sisi tumeangalia, tuangalie namna gani serikali yanaweza kusimama kwa ajili ya hao, na watu kama na wale wote wanapasha, kwa sababu tumewajua wote, wanapashwa kufungwa. Baada ya hapo, wakifungwa wataleta madibisho kwa watu wengine ambao walitaka kuingia katika njia zibaya, na hiyo ni njia zibaya, kwa sababu sisi leo hii kama maji yamekudumia, leo ukaangalia habari sehemu za Kalehe maji yalikuwa kwa wingi, leo ukaangalia Kalehe wanakosa maji ya kunywa. Mbomoko wa udongo umekuwa mwingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega imekwisha kuanza kuharibishwa sehemu hiyo.
Yaani Kunakuwa pia na sehemu zingine ambako bunga zingine kwenye jimbo zingine zinaendelea kuathirika kama vile kwenye jimbo ya Kivu ya Kaskazini, pande za Virunga. Je, uhusiano gani tuweze kuweka kwa kuweza kusaidia watu huko nako kuweza kuchukua mfano wa jimbo ya Kivu ya Kusini kwa kutatua shida hiyo?
ICCN ni moja, ukaangalia namna za Virunga, sisi na Virunga ni wamoja, ni kama vile nyumba moja na machumba mbalimbali. Hata watu wote ambao wanashiriki katika kukinga mazingira, sote tunakutana katika nyumba hiyo moja, na mpango unaofanyika Virunga ni utofauti na mpango unafanyika hapa. Kuhusu mizozo ambayo tumezungumzia sasa hivi, ni kuambia tu ya kwamba hapa kwetu watu wengi wanakosa dhamiri safi, ni wengi. Ukiangalia wengi kabisa wanataka kuishi kwa kibinafsi, kwanza wao, wengine baadaye. Hata kwenye Kivu la Kaskazini leo hii kuna mambo kama na yale inaomba pia watu, kwa sababu Kivu ya Kaskazini na sisi ni wamoja tu. Kuhusu mbuga zote za nchi yetu, inabidi watu wawe na dhamiri. Hawayafanyi kwa ajili ya kutaka kuyafanya, wanayafanya kwa ajili ya sisi binafsi, kisha na dunia nzima.
Msikilizaji, bila shaka tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, Maoni Yako. Tulizungumzia kuhusu namna gani kupiganisha mizozo kati ya wakaaji wa Mbuti na jamii zingine zinazokuwa kando kando na mbuga la wanyama jimboni Kivu ya Kusini na Kaskazini. Makala haya unaweza kuyapata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Asante, tukutane tena kwenye majadiliano ya Mwenyezi Mungu wiki ijayo.